Mada yetu ya leo jamani ni nzuri na ni tamu sana sana, na inasema hivi: tabia tano za msichana anayekupenda kimapenzi lakini hawezi kusema. Jamani, nadhani utakuwa unafahamu kuwa asilimia kubwa ya wanaume ndio wanakuwa na ujasiri mkubwa sana wa kufunguka na kumwambia mwanamke kuwa anampenda kuliko sisi wanawake. Ila sasa wasichana wengi huwa wanakuwa na tabia fulani fulani hivi zinazoashiria na kuonesha kabisa kuwa anampenda mvulana fulani. Sasa basi, tabia hizo ni zipi na zipi? Twende tukaangalie tabia ambazo anakuwa nazo msichana ambaye ametokea kumpenda mwanaume au mvulana fulani. Tabia ya kwanza, atakutega kupata attention yako. Hapa msichana huwa anafanya mambo ambayo yatamfanya kuona kama wewe mwanaume unampenda au umpendi. Mfano mambo hayo ni kujifanya anaumwa ili tu kuangalia respondi yako kwake, ni kiasi gani unamjali na kiasi gani utahangaika kwa ajili yake. Hivyo basi, hii ndio tabia ya kwanza na tabia kubwa sana ya msichana. Tabia ya pili, anakumbuka siku zako muhimu. Jamani, hapa hukumbuka kama vile siku yako ya kuzaliwa, hataweza kuisahau kuifanya ipite bure bure bila kukutakia heri ya kuzaliwa. Kama sivyo, ukifaulu mtihani au kitu chochote kile katika maisha yako, huwa anakuwa kipaumbele sana kukupongeza. Okay, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa la Bright View, kushare kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri, kulike na kucomment pia kama una swali, maoni na ushauri. Okay, tuendelee na mada yetu. Tabia ya tatu, wivu. Jamani, asilimia kubwa wanawake au wasichana ndio wanakuwaga na wivu sana kuliko wanaume. Hapa sasa, hujisikia wivu anapokuona na wasichana wengine, ukiwa unachati nao na kuwa na mazoea sana sana na wasichana wengine. Huwa anajisikia wivu kwa sababu anakuwa tayari kashakupenda kimapenzi. Hivyo ukiwa karibu na wasichana wengine huwa anajisikia wivu. Tabia ya nne, hupenda kukaa muda mwingi na wewe. Hapa sasa jamani, hawezi kupoteza hata sekunde moja huyu msichana ukimuhitaji kwa mazungumzo yoyote yale, kwa sababu anakuwa tayari kashakupenda. Huwa anajisikia furaha kukaa na wewe muda mrefu bila kuchoka. Lakini pia anaweza akaacha kila kitu anachokifanya ili tu ajumuike na wewe, hata kama alikuwa anafanya mambo ya umuhimu sana sana, yupo lazi ayaache ili tu aje kujumuika na wewe. Tabia ya tano, anachukulia matatizo yako kama ni yake. Jamani, huwa tu ukimwelekeza kuwa una tatizo lolote ile, huwa anajali sana kama tatizo hilo ni lake, kama vile ni lake, na hujisikia vibaya sana na kuhuzunika, na atafanya lolote lile ili aweze kukusaidia utoke katika tatizo hilo. Hivyo basi, ukiwa na tatizo lolote lile, hata kama ni kubwa kiasi gani, kwa msichana ambaye ametokea kukupenda kweli kwa dhati, lazima atahangaika ili tu aweze kukusaidia uondokane na tatizo hilo. Hata kama una huzuni, yupo lazi aweze kukupa furaha. Hivyo basi, hizo ndizo tabia tano ambazo msichana anazokuwa nazo na anazionyesha kwamba anakupenda, ila tu anashindwa kukwambia kwa sababu ujasiri huo wanao wachache sana. Okay, kwa mengi zaidi na zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kwa wengine waweze kujifunza kupitia chaneli yetu pendwa ya Bright View. Asanteni sana sana.